Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC raundi ya kwanza ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Polisi Tanzania wakiwaalika Yanga Sports Club katika mchezo wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Yanga Sports Club itakwenda kupata ushindi mbele ya Polisi Tanzania, embu gonga like hapo kisha tuende sawa. Ifahamike mchezo huu utachezwa katika uwanja wa Shamra Bedi uliopo jijini Arusha, na Polisi Tanzania ndio wenyeji katika mchezo huu ukiwa ni mchezo wa mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya NBC. Kwa upande mwingine, kuelekea katika mchezo huu kupitia kocha mkuu wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club Mohamed Nasreddine El Nabi ameweza kuthibitisha Yanga itakwenda kukosa huduma ya wachezaji watatu ambao kwa upande mwingine ni wachezaji ambao wana umuhimu sana katika kikosi cha Yanga. Tukienda kuanzia, Yanga watakwenda kumkosa Crispin Ngushi ambaye alifanyiwa operation ya goti, bila kusahau Yanga Sports Club watakwenda kumkosa Lazarus Kambole ambaye bado hajakuwa katika ufiti ule ambapo aliumia katika mchezo wa pre-season dhidi ya Namungo. Yanga walicheza dhidi ya Namungo na Lazarus Kambole akaumia, bila kusahau mchezaji mahiri golikipa Djigui Diarra the screen protector aliumia katika mchezo wa Ngao ya Jamii dhidi ya Simba. Kwa hiyo Djigui Diarra naye atakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Yanga dhidi ya Polisi Tanzania. Lakini kuelekea katika mchezo huu head to head, yani Yanga pamoja na Polisi Tanzania wamekutana mara sita, na katika mara sita hizo Yanga ameweza kushinda mara tatu huku sare zikitoa michezo mitatu. Polisi Tanzania hajawahi kuifunga Yanga Sports Club katika mchezo ya ligi kuu Tanzania bara. Kuelekea katika mchezo huu, msimu uliomalizika Yanga walikutana na Polisi Tanzania mara mbili. Yanga alifanikiwa kushinda mchezo wa kwanza katika uwanja wa Shamra Bedi goli 1-0, goli ambalo lilifungwa na Dickson Ambundo. Mchezo wa marudiano katika dimba la Mkapa, Yanga alifanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-0. Kwa hiyo mpaka sasa Yanga ndiye mbabe mbele ya Polisi Tanzania. Yanga wanakwenda kuanza mchezo wa kwanza dhidi ya Polisi Tanzania. Sasa kuelekea katika mchezo huu kupitia kwa kocha mkuu Mohamed Nasreddine El Nabi ameweza kutangaza kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Polisi Tanzania. Tukienda kuanzia, kocha mkuu ameweza kutangaza golini atakwenda kuanza Abutwalib Mshery. Abutwalib Mshery ni golikipa namba 2 wa kikosi cha Yanga, atakwenda kusimama katika milingoti mitatu. Hii ni mara baada ya golikipa Djigui Diarra kuumia, na kama kawaida Yanga watakuja na mfumo wa 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao kocha Mohamed Nasreddine Nabi anapenda sana kuutumia. Kwa upande wa fullback namba 2 atakwenda kuanza Jumaa Shabani Soda ya Bemba. Fullback namba 3 atakwenda kuanza Kibwana Shomari. Namba 4 wa klabu ya soka ya Yanga atakwenda kuanza Dickson Job, huku namba 5 atakwenda kusimama Yannick Bangala Litombo, mzee wa kazi chafu. Lakini kwa upande wa viungo wa juu wa klabu ya soka ya Yanga, nambari 6 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Khalidi Aucho, huku namba 8 wake atakwenda kusimama Faisal Salum au kwa jina la Feitoto, karafu ya soka kutokea kule Zanzibar. Lakini kwa upande mwingine Yanga Sports Club watakuwa na viungo watatu washambuliaji, ambapo viungo hawa namba 7 atakwenda kuanza mtukutu Bernard Morrison. Bernard Morrison atakwenda kuanza namba 7, huku nambari 11 atakwenda kuanza Jesus Ducapel Moloko AK47, na namba 10 wa klabu ya soka ya Yanga atakwenda kuanza Stephane Aziz Ki. Aziz Ki katika mchezo wake wa kwanza wa Ngao ya Jamii dhidi ya Simba Sports Club alivyocheza namba 10 alikuwa supabu sana, aliweza kutengeneza nafasi ya goli la kwanza la Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo mchezaji huyu atakwenda kuanza kama namba 10. Lakini kwa upande wa striker nambari 9 wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club atakwenda kuanza mzee wa kutetema Fiston Kalala Mayele. Na hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Polisi Tanzania. Mchezo huu utachezwa tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka 2022 majira ya saa 10 jioni katika dimba la Sheikh Amri Abeid Kaluta lililopo jijini Arusha. Nenda eneo la comment kwa kikosi hiki cha Yanga. Je, Yanga itaweza kufurukuta mbele ya Polisi? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.